Ni ibada. Shetani anadai ibada, tufanye ibada, lakini Mungu anataka ibada, sisi tufanye ibada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe tu kwa kweli, tunapojifunza somo la leo tuone kwamba namna gani ambavyo sisi tunaweza kumfanyia Mungu ibada ya tofauti na Mungu wetu akapendezwa na ibada yetu na akafurahia ibada yetu. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 na mstari wa 12. Tunaweza kuanza mstari wa 11, wa 11 na wa 12. Nasema hivi: haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, nimeanzia mstari wa 10. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Anazungumza mtamwabudu Mungu, hii dalili maanake Mungu anahakikisha, anasema ninachokutuma ni hakika ya kwamba nakutuma na utafanikiwa, na utakapofanikiwa, mkifika mahali hapa, macho yako yameona kufanikiwa, macho yako yameona kufanikiwa, sawasawa na vile Mungu alivyokuahidia, sawasawa na vile Mungu alivyokwambia. Anasema mtaniabudu. Ndio maana yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu anazungumza na Musa. Mwandishi wa kitabu hiki ni Musa cha Kutoka, aliandika mwaka 1445 hadi ule mwaka 1405 kabla ya Kristo, miaka mingi kidogo. Mungu alimwambia kuandika. Cha kwanza, kutoa taarifa endelevu za matendo makuu ya Mungu. Matendo, kitabu cha Kutoka kinaelezea matendo makuu ya Mungu kuanzia Misri tu pale. Kitabu cha Kutoka kinaanza tu pale Mungu alipomtokea Musa pale mlima Horebu, akamtokea kwenye kichaka kinachowaka moto. Halafu Mungu alipomtokea Musa huyo, tunaanza kitabu cha Kutoka pale Horebu. Manake wazo la kuwatoa wana wa Israeli lilikuwa kwa Mungu. Mungu akampa Musa, halafu akamwambia nenda. Halafu Musa anauliza, mimi ni nani? Mimi ni nani unaniambia Bwana hata nikawatoe watu hawa kutoka Misri? Mungu akamjibu kitu kingine tena, anamwambia, hakumwambia wewe ni Musa au wewe ni nani, wewe ni mtu mkubwa, wewe mtu maarufu sana, wewe mtu wa namna. Alichomwambia, dalili hii ya kwamba utakapokwisha kuwakomboa, utakapokwisha kuvuka na wana wa Israeli, anajua mtavuka, mtafika mahali hapa napoongea na wewe. Halafu mtakapofika mahali hapa nifanyieni ibada. Shukurani ya kwanza na shukurani ya Mungu, anataka ibada. Mungu amekutendea nini? Cho ibadani. Mungu amekufanyia cho ibadani. Mungu amekubariki ibadani. Mungu ametenda muujiza ibadani. Mungu anataka ibada. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni kutoa taarifa endelevu za matendo makuu ya Mungu ya kihistoria na ukombozi wa Israeli kutoka utumwani wapi? Misri. Lakini kusudi la pili, kutoa taarifa kuhusu Israeli kufanyika taifa teule na kupewa ufunuo wa agano la Mungu na Waisraeli wenyewe, kupewa ufunuo wa agano ya kwamba niliagana na Ibrahim, nimekuja kutimiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaagana naye, anamwambia ile Mwanzo 15 mstari wa 13. Mungu anazungumza na Ibrahim, anamwambia uzao wako utakuwa wataenda utumwani, wataenda ugenini, watakaa miaka 400, lakini nitawakomboa kwa mkono wangu. Sasa kitabu cha Kutoka kinaanza kuelezea namna jinsi Mungu alivyowakomboa. Kitabu cha Mwanzo ile 15 Mstari ule wa ngapi? Wa 13. Mwanzo, hebu nenda pale. Mwanzo 15 mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Mwanzo 15 mstari wa 13. Mtakuwa wageni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mstari wa 14 anasema hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mingi, watatoka kwa utajiri. Miaka 400 ya utumishi, hakuna atakayewalipa. Farao hakuwalipa, wala Wamisri hawakuwalipa chochote. Lakini wakati wa kutoka, ahadi ya Mungu inasema ya kwamba watatoka na mali nyingi katika nchi ya Misri. Na wakati ule Mungu amemtokea Musa, akamtuma aende pale Misri. Anazungumza Mungu anazungumza na nani? Na Musa. Sasa alikuwa anazungumza na Ibrahim kwa habari ya wao kwenda nchi ya wapi? Ya ugenini na kutumika miaka 400. Halafu Mungu akampeleka Yusufu Misri. Halafu katokea njaa, nao wakaenda Misri, wakamkuta Yusufu. Yusufu akawapa mahali pa kukaa, halafu wakakaa kule. Yusufu akafa, Yakobo akafa, Yusufu akafa. Wale wote akina Simeoni, akina Lawi, akina Rubeni, akina Manasi, akina Dani, akina Benjamini, akina nani, wote wakafa. Wakabakia watoto wao. Wanaendelea kuzaana, lakini wakaendelea kuwa watumwa. Wanaendelea kuzaana, lakini watumikishwa. Wanaendelea kuteseka, lakini bado wanaongezeka. Wakavumilia mateso yale. Wameingia Misri watu 70. Baadaye sasa, wakati neno la Mungu linamtokea Musa, walikuwa watu milioni 4. Mungu anaanza kuzungumza kwa habari ya agano lake kuwatoa katika nchi ya Misri wakiwa watu milioni 4. Halafu anazungumza akaihukumu Misri. Halafu wakati ule wanakula Pasaka, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mtatoka katika nchi hii na mtachinja mwana kondoo, mtachinja, mtakula mwana Pasaka. Halafu kila mmoja atake chochote kwa Misri, atake chochote. Yawezekana wakati wa Ibrania wakiwa wamesambaa, wengine wafanyakazi wa ndani, wengine wafanyakazi wa mashambani, wengine waendeshaji magari ya mabosi wao, wengine wanachoma matofali, wengine wanalima, wengine wanafanya kila kazi ngumu zilikuwa za Waebrania, wengine wajenga mapiramidi. Sasa hao waliokuwa wanawatumikisha, yawezekana walikuwa na mali nyingi. Sasa wakati wanaambia utanipa hizo mali nitaondoka nazo, hawakuelewa. Sasa ukafika wakati ule wa usiku, Bwana akapita akafa kila mzaliwa wa Misri. Halafu Waebrania, hakuna Misri aliyekuwa anasimama mbele ya Waebrania, wakawaogopa, waliwapatia chochote walichokitaka. Kwa nini? Neno la Mungu limetamka kubarikiwa. Pamoja, baada ya utumwa ni baraka. Baada ya utumwa kuna baraka zinatokea. Na Yesu Kristo baada ya kutukomboa kwenye utumwa, utumwa wa dhambi, kuna baraka zinafuatilia maisha yetu. Anasema ametubariki kwa huyo mwana, tumebarikiwa. Anasema walio wa Ibrahim wanabarikiwa pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Watoto wake. Shauku ya baba ni kutaka kukaa na watoto wake. Mungu anataka kae na wewe barazani pake. Shauku ya baba na upendo wa Yesu Kristo ametuchukua huko tulikokuwa, akatuleta mikononi miguuni mwa Baba. Tukae miguuni mwa Baba, tukae kwa Baba. Mungu atatufurahia, Bwana atatubariki. Hayo tunayotafuta na kuyahangaikia yatakuja yenyewe, yatatufuatia, yatajaa nyumbani kwetu. Kila kitu tunachokitaka, nyumba, magari, fedha, maduka, viwanja na maisha mazuri, Bwana atayaleta. Mungu anatupatia kazi, Mungu anatupatia, lakini lazima tuheshimu ibada, tuheshimu ibada ya Mungu. Mungu akubariki.
Naomba tusimame, naomba usimame ulipo, simama ulipo. Baada ya muda ibada, anasema mfanyieni shangwe Bwana, mhimidini. Eliya akawaambia mtasitasita katika manjia mbili mpaka lini? Kama Mungu Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi turudi kwake na kumpenda na kumtumikia huyo na kumpa nafasi ya kwanza. Kama dunia ndiyo nafasi tumeipa nafasi ya kwanza, turudi kwao na tuipe nafasi ya kwanza dunia. Chagueni leo mnayetaka kumtumikia. Chagueni, ama ni dunia au ni Yesu Kristo. Chagueni leo. Na mimi nawaambia chagueni leo, ama ni huyu Yesu aliyetuokoa, tumpende na kumtumikia huyu, ama turudi duniani na kutumika duniani. Chagueni, chagueni. Mimi nitamtumikia Mungu. Hebu weka mkono wako, sema mimi nitamtumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu nitakutumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitakupa nafasi ya kwanza katika vitu vyote vinavyokuja kwenye maisha yangu. Wewe Yesu ni wa thamani, nakupa nafasi ya kwanza kwenye moyo wangu. Cha kwanza nitakachowaza ni kazi yako Mungu, ni wewe Yesu, wewe wa kwanza ndani yangu, ndio ulinileta mahali hapa. Niko hapa kwa sababu wewe umenileta. Ungeniacha huko mbali, lakini umenileta wewe, na kama Yesu umenileta, basi nakupenda, nakupa nafasi ya kwanza kwenye moyo wangu. Nenda kumshukuru Mungu. Nitampa Yesu kitu kizuri cha kwanza, nitampa sifa ya moyo wangu Yesu. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatunze. Bwana awajalie kila neema, kila baraka mnazohitaji katika nyumba zenu. Mungu awape kustawi kwenye nyumba yako. Mungu akupe kustawi ndani ya nyumba yako. Mungu aachilie chakula ndani ya nyumba yako. Mungu aachilie maongezeko ya nyumba na viwanja kwenye maisha yako. Mungu aachilie baraka zitokee kwenye maisha yako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza, vyote vitatokea. Utaviona vinatokea kwenye maisha yako. Barikiwe na Baba Mungu. Barikiwe na Yesu. Amen. Mungu awabariki. Ongeza makofi yako kwa Yesu.